Amani iendelee kuwa nawe popote pale mtazamaji wa LK Plus. Mimi naitwa Severin Mapunda, karibu sana. Hapa tunakutana na watu wa michezo tu. Tuko maeneo ya Tegeta kwa Ndevu hii leo kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga kuhusiana na timu zao kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu zao wanaziona wapi? Tutazungumza nao mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na Yanga. Karibu uwe nami kupitia Luck Plus TV. Mimi naitwa Severin Mapunda. Karibu sana popote pale unapoitazama Plus. Tuko hapa kwenye kijiwe cha kahawa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu. Tunazungumza na wadau wa soka nchini Tanzania, Simba pamoja na wadau wa Yanga ambao wako hapa. Huku upande wa kushoto naye shabiki wa Simba, lakini upande wangu wa kulia naye shabiki wa klabu ya Yanga. Tutazungumza nao hapa kuhusiana na mchezo yao kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika. Watatuambia yale ambao wanayo kuhusiana na timu zao ambazo wanazishabikia. Nianze na nani?
Anza na Yanga ndio alianza mechi.
Habari yako bwana?
Bwana fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Rashidi. Yes.
Mohamed Rashidi, wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Tena sana.
Tumeshuhudia Yanga kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza mkiwa nyumbani mnatoka sare na Al Hilal ya Sudani. Dakika 90 ambazo ulizishuhudia wewe, Yanga ilikuwa wapi kama shabiki?
Mimi mchezo nimeuangalia kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa maintain game, walikuwa wako vizuri. Kipindi cha pili tulivyokuja, tulipopata goli la kwanza, wachezaji wakakosa discipline ya mchezo, wakaamini kwamba game ni ya kwao, wakashinda kuwa na discipline ya ku maintain mchezo.
Watu baada ya dakika 90 zile mashabiki wa Yanga kuna baadhi wakawa wanamlaumu kocha Nabi, lakini kocha Nabi wewe ameongoza tangu msimu uliopita mpaka msimu huu hamjapoteza mechi. Nafasi ya Nabi unaiona wapi kwenye klabu ya Yanga?
Nabi kweli kocha mzuri katika ligi, tunazungumzia kwenye ligi hajapoteza, lakini ukiangalia mechi za kimataifa zote bado tumecheza na kocha Nabi tumepoteza. Umeelewa? Kwa hiyo utaangalia jinsi gani kwamba yeye kwenye ligi yuko vizuri, lakini kwenye mechi za nje ya ligi ambayo ni mechi za kimataifa, hata zile mechi za kirafiki za kimataifa, bado sisi tunafeli kupita kwake yeye. Na hii sababu mfumo ambao anakuwa nao sio mzuri. Anatakiwa abadilishe mfumo. Ehe, kwamba tunaangalia tunataka mechi ya kimataifa, tunahitaji nini? Tunahitaji matokeo hasa katika uwanja wa nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kama mechi kama ya ile ya kwanza klabu bingwa, haitakiwa mtu kama Morrison sio mtu wa kuanza katika ile game. Sababu ile game Morrison ana tabia ya kutokukaba. Akinyang'anywa mpira, yeye kuweza kukaba hawezi. Umeelewa? Kwa hiyo mtu kama anakuja shinda kukaba huku chini, ina maana pale kuna beki wa timu pinzani na kuna winga wa timu pinzani. Huku kuna beki mmoja pembeni wa Yanga. Wategemea beki wa katikati atoke aje amsaidie pale, maana timu ikawa inafanya nini? Inakatika. Alafu vile vile namba 6 kama Aucho alivyokuwa anacheza, nani Fei Toto alikuwa ashapotea kwa sababu yeye ni mtu wa kwenda juu. Aucho mtu wa kwenda juu. Kwa hiyo katikati timu ilishindwa kufanya nini? Kuona muunganiko. Kwa hiyo mtu kama Morrison alikuwa sio mtu wa kuanza kwenye kikosi. Yatakuwa ingia hesabu, akitokea benchi anakuwa ni mzuri zaidi sababu anakuja yeye, watu washachoka anakuja kukimbiza.
Sasa nafasi ya Morrison pale, kama Morrison asingeanza, nani angeanza pale unadhani wewe?
Kikosi changu mimi kilikuwa kipango hivi. Angeanza Faridi Musa, angeanza Jesus Moloko kwa mawinga. Hesabu inayofuata na maana anatoka Moloko anaingia Kisinda, anatoka Faridi Musa anaingia Morrison.
Tumemwona Feitoto kwenye mchezo wa dhidi ya Al Hilal alivyochezeshwa. Wewe kama shabiki wa Yanga, kocha Nabi alipatia?
Pale alikosea. Pale alikosea.
Alikosea wapi?
Ehe. Mtu kama Aucho alikuwa sio mtu wa kuanza. Umeelewa? Ehe, pale angeanza Sure Boy na Feitoto. Umeelewa? Ehe, Feitoto angecheza namba 8, nani Sure Boy angecheza namba 6. Namba 10 angecheza vile vile angecheza nani Aziz Ki. Pembeni kama Menga ambao nimeanza nao Morrison na Jesus Moloko. Yes.
Haya, tunakwenda kule Sudani sasa. Yanga tunatoboa?
Nafasi ya kutoboa katika mpira, nafasi ya kudokoa ndani ipo kwa sababu mpira ni dakika 90 na mpira unacheza sehemu yoyote na mpira matokeo ya kikatili. Sawa, unaweza kupata makatili nyumbani, unaweza kupata ukatili ukiwa ugenini. Kwa hiyo yote yanatokea katika mpira, uwezekano upo, endapo kama tutajipanga vizuri tujue makosa yetu yametokea wapi na tutatue makosa yetu ambayo tumeyafanya. Uwezekano upo.
Nipangie kikosi ambacho mkienda Sudani, kocha Nabi akikipanga hicho kikosi mnatoboa Yanga.
Namba 1 anacheza Diarra kama kawaida. Sawa. Namba 2 anacheza Kibwana kama kawaida. Sawa. 3 anacheza Shabani Juma kama kawaida. Umenielewa? Namba 4 anacheza Dickson Job. Sawa. Namba 5 anacheza Mwamnyeto. Namba 6 acheze Bangala. Umenielewa? Namba 8 acheze Sure Boy. Namba 10 acheze Feitoto. Namba 9 acheze Mayele. Aanze na hesabu ya pembeni kama nilivyoanza mwanzo. Sawa, acheze Morrison, acheze Moloko. Wanaobakia watokee hesabu. Yes.
Shabiki wa Yanga huyo kutokea hapa maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, kijio cha kahawa, amefunguka mengi hapa. Amefunguka kuhusiana na kikosi ambacho kocha Nabi ndipo anakipanga kule nchini Sudani dhidi ya Al Hilal. Yanga anatoboa kuingia hatua makundi. Hivi 1998 Yanga inafuzu kwenda klabu bingwa, sio hatua ya makundi. Ulikuwa wapi?
98 mimi niko Songea. Yes, nipo Songea kijiji kinaitwa Mbangamawe. Nalima sana mpunga kipindi hiko mimi.
Yanga ikifuzu utajisikiaje mwana?
Yanga kifuzu mimi nitajisikia fresh kwa kama klabu yangu na jinsi ambavyo nje ya uwanja au nje ya mashabiki tunavyochekwa sisi mashabiki wa Yanga, sisi tunaumia kwa kweli, kwa sababu tukiona mashabiki wa Simba washatugia mlima mkubwa sisi wa kupanda. Umeelewa? Kwanza kuna mlima wa kwanza wa kuchukua makombe manne mfululizo, tuna mlima wa kuingia robo finali. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani kwamba kikosi ambacho tuko nacho tunaweza kutoka hapa kwenda robo finali mpaka nusu finali, tuwapite wapinzani wetu. Kwa sababu mpira wa Simba na Yanga ni ushindani nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa mafanikio ndani ya uwanja yananiumiza na mafanikio ya nje ya uwanja yananiumiza. Sababu mashabiki mimi sinyi kwa raha. Mashabiki wa Simba wanaongea na ni haki yao kuongea sababu wako vizuri na wanafanya vizuri. Umeona? Lakini wote kwa wote tunakubali kwamba mpira dakika 90. Kwa hiyo ikifuzu timu nitakuwa mtu mwenye furaha sana. Na hata mashabiki wa Simba hapa watahama watoka hapa.
Sawa. Huyu ni shabiki wa Yanga, amefunguka ya kwake kuhusiana na klabu yake Yanga. Sasa upande wangu wa kushoto huku na shabiki wa Simba ambaye hapa pia ana kikombe chake cha kahawa chekundu kabisa. Habari yako?
Salama salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina langu maarufu naitwa Mr. Kapero.
Mr. Kapelo maarufu.
Maarufu na kijio cha kahawa hiki hiki. Tegeta nzima tu ukiuliza Kapero nani watakuleta kijiweni hapa.
Wanakuleta hapa. Na mimi ndio nimeletwa hapa leo kwa Mzee Kapelo.
Halamu. Kama unakupita kwa nani? Basi haina maneno. Umefika. Karibu sana.
Eti asante sana. Umemsikia shabiki wa Yanga huku akifunguka yake kuhusiana na Yanga kwamba yeye anaumia kuona mafanikio ambayo Simba mnayapata. Nyinyi kama mashabiki wa Simba kwanza mnajisikiaje kusikia kitu kama hichi kwanza?
Unajua ukiongea taifa kubwa unaongelea Simba Sports Club. Yeah.
Tuendelee kwenye klabu bingwa barani Afrika Simba. Msimu uliopita hamkuweza kuingia kule hatua makundi, si ndio hivyo? Mkaenda kwa shirikisho. Safari hii tunatoboa.
Tunatoboa. Tumeshaanza kuonyesha njia kama tunatoboa.
Jwaneng Galaxy alikupiga kwa Mkapa goli 2-0. Goli 2 goli 3-1, si ndio hivyo? Kule kwake mlifunga goli 2. Safari hii Deportivo ya Agosto mmempiga 3-1. Anakuja nyumbani kwa Mkapa. Je?
Ujinga ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Wakati wa kurudi?
Au njia.
Wakati wa kurudi.
Wale wanachapwa vile vile. Hatuwezi kurudia kukosa mara mbili.
Okay.
Mimi nafikiri ukitoa historia, tunaenda kwanza tukapigwa goli 5, mako hujaanzia mbali.
Goli 5.
Tukawa tunapigwa 5, tukajua kumbe tunapigwa 5, tukapunguza 5, tukapigwa 4, tukapunguza tukapigwa 3, tukapunguza tunaanza kupigwa goli 1. Sasa sisi na saizi tunapiga ugenini tunarudi nyumbani.
Nafasi ya Mgunda mechi 7, nafasi ya Mgunda mechi 7, magoli 16 timu yake imefunga. Goli moja amefungwa. Kuna mvutano wa mashabiki hapa. Wengine wanasema bana apewe mkataba moja kwa moja. Wakasema abaki hivyo hivyo. Wewe kama shabiki,
Mgunda anabidi abakie vile vile alivyo.
kaimu kocha mkuu mpaka msimu uishe au?
Kaimu kocha mkuu. Hawezi kuisha. Tutamuongezea mtu pale.
Okay.
Tutamuongezea mtu. Wale mashabiki wa Simba wasio na wasiwasi.
Alafu yeye atakuwa kama kocha gani sasa?
Tutamuongezea mtu. Kocha msaidizi.
Matola.
Kocha msaidizi. Unajua benchi la ufundi liwe limejaa. Si umeona? Liwe limejaa, limeshiba. Lazima uwe na watu.
Okay.
Sio kuwa na mtu mmoja. Unajua mawazo ya mtu mmoja huwa unaweza kuwa na pengine unakosea. Sasa mkishakuwa watatu wanne, ndio maana kuna benchi la ufundi na watu 16. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo unaona kama sasa hizi tunafaulu. Tunafaulu sasa, tunamsoma ramani shehe.
Okay.
Akitoka hapo kwa mfano tunaenda kucheza kule nani? Angola. Yeye michezo yote miwili ya Angola aliiangalia. Akatuambia hapa panavuja, hapa ndo kuna shimo, mkifika wewe weka hapa, weka pale. Shughuli imeisha.
Lakini msimu uliopita alikuwepo huyo msoma ramani.
Nani? Halikuwepo, lakini kuna vitu viwili ambavyo unajua kuna watu unaweza ukawa nao, lakini ukimwambia jambo yeye anaona ndo anajua zaidi. Na akamwambia basi endelea tuone.
Sawa. Ndugu zako majirani zako Yanga
Hawa bwana kwanza kinachowaponza ni kuongea sana.
wanaongea sana. Mbona wenyewe wanasemaga Simba ndio mnaongea sana?
Hapana.
Usitumsikiliza hapa anasema kwamba
Sikiliza vizuri. Wao wamesajili kama wanasajili kwa dola. Wakatuletea watu, wakatujazia pale, wanatutisha kwamba sijui katoka sijui Leicester, sijui katoka wapi, wakatoka mwingine wa msajili anapiga anafunga goli akiwa kitandani.
Lakini sasa tumeona pale
Sasa madhara unayaona? Wao wanasajili ili mradi tu. Unajua nini maana ya pilau?
wao wasajili ili mradi. Je, mnasajili kama
Unajua maana ya pilau? Pilau maana yake ni nini?
mchanganyiko wa kitunguu saumu, vitu vikolo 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 vingi,
Wali wa maji
mafuta, maji na chumvi.
Vimeisha. Sasa Simba kama Simba kwa akili yake yeye ana pilau.
Okay.
Yeah.
Ila ile biliani ndio inakuja baadaye kabisa.
Nisikize vizuri. Pilau umeielewa lakini Simba ana nchi 11 katika timu yake.
Leo nimeelewa. Acha wewe.
Maka kachukua huku kachukua huku kachukua. Sasa wewe kachukua saba mwanangu sehemu moja. Huo wali wa maji. Huo wali wa maji.
Bwana, umekubali huko kwamba wali wa maji huu?
Haya ni maneno ya kishabiki, maneno ya kimpira. Kwa hiyo ana haki ya kuongea, nilivyoongea mwanzo. Yeye ana haki ya kuongea kwa sababu tayari katika mazingira mazuri. Unajua siku zote yani sawa. Yeye mimi namfukuza. Lakini anavyokimbia yeye ni sifa mimi ambaye anamkimbiza. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninapofanya vibaya ndio maana anapata maneno ya kuongea. Umeelewa? Mimi ningekuwa nafanya vizuri sasa kauli isingekuwepo. Umeona?
Lakini mnafanya vizuri, mechi ya 3 hamjafungwa ndugu yangu.
Nimeongea kitu kimoja kwamba sisi kwenye ligi tuko vizuri na ile rekodi hamna mtu atakayeifikia. Umeelewa? Mechi ya 43 hajafungwa. Umeelewa? Lakini kimataifa ndio tunakoumia sisi. Kwa sababu hata yeye anachokiongelea hapo sasa hivi sio tuongelee mambo ya ndani, kimataifa anapata sifa kuongea. Lakini mimi nishampiga sana. Akiingia mimi nachapa natembea mdomo unafungwa.
Bwana asema kwamba nyinyi mnapigwa na mnapigwa naye huyo.
Unajua?
Tarehe 23 je?
Hebu nikwambie, yeye katoka wapi? Yeye katoka wapi? Amekwambia mwanzo katoka wapi?
Wote umetoka hapa kidogo nasema.
Mkoa kwao.
Songea.
Katoka Songea kaja kufanya nini hapa?
Kaja kutafuta.
Kufanya nini? Sasa kwa nini asingekaa Songea?
Maisha mazuri yako da.
Na sisi sasa maisha mazuri ya ukarabingwa hapa tumeshamaliza shehe. Yaani hapa tuwezi kuhangaika na hapa kwa shilingi milioni 600. Tukitoboa hapa tuna bilioni 1.3.
Unatafuta B.
Ni misimu miwili ya ligi. Na bahasha yani.
Da.
Yaani miaka hii?
Miaka miwili.
Miaka miwili na bahasha ya kufungia ule inabaki ile milioni 100 ile ni ndo bahasha ya kufunga ile hela ukabidhi.
Na inabaki yani. Inabaki.
Wewe unachangia miaka miwili. Hizo ni hesabu shehe.
Bwana huyu mzee Kapelo anapatikana hapa kijiweni. Tegeta kwa ndevu, kijiwe cha kahawa ndio sehemu yake. Kuuliza tu mzee Kapelo unakutana naye hapa. Ni shabiki wa Simba kindaki ndaki, niko naye hapa. Nafasi ya Moses Phiri pale Simba. Usajili wake ulivyokuja ulikuwa kimya kimya, hakutangazwa kwenye magazeti kama wengine, anafunga magoli.
Mtu anayejua sio kwa mbwembwe. Mimi nafikiri wadungila walikuwa na viti, makanini, watu saa 8 usiku watu wamelala, watu wanatoa watu wanatoa taratibu. Unajua ukiwa na maneno mengi ndio haya ndani, kufungua ndani unakuta kuna mapamba mapamba mengi. Umeelewa? Sasa Simba imeshatoka huko, kashafikia hatua ya kwamba anachokifanya kwamba lazima ahakiki kwamba hiki kitu kiko sawa, hiki bwana kitu tunaenda wapi? Simba sasa hivi anasajili kwa usajili wake ni wa kimataifa, si wa hapa.
Kimataifa sasa.
Yaani tena kwa tarehe 23 Yanga anamfunga Simba.
Yanga anafunga Simba. Nyinyi mpo kimataifa tu.
Yaani sisi huko tuhangaiki ili wewe abaki pale pale. Nimefunga Simba, nimefunga Simba nampiga mara nyingi. Unaambia endelea kubaki hivyo hivyo. Na hata usajili tunasajili mara tatu hapa Tanzania.
Sawa sawa. Sasa mara tatu.
Tunasajili mara hizi mara tatu. Tuna usajili wa watu wanasajili kwa ajili ya timu nyingine. Kwa mfano kama Yanga, wao wanasajili kumfunga Simba tu. Umeelewa?
Bwana unakubali hilo?
Haya ni maneno yake na mtazamo wake, siwezi kubaliana na kitu kama hicho. Yaani mtazamo wake, siwezi kubaliana na kitu kama hicho. Kwamba mimi nasajili timu kwa ajili ya kumfunga Simba. Basi ungekuwa ligi ya mechi mbili tu ya timu mbili ya Simba na Yanga, na Mungu asingekuwepo, JKT isingekuwepo. Yes.
Yaani umemsikia hapa nakwambiaje? Nimeshampiga mara nyingi, lakini hajakwambia ameshamtiba Mtibwa mara nyingi. Yaani hajakwambia kama nimpiga Mtibwa mara nyingi. Yaani kama nimeshampiga mara nyingi huyo. Umeelewa vizuri? Haongelee maana yake yeye hata mara kusajili, anamsajilia Simba tu. Umeelewa? Ndio maana kama mimi naumia kutoenda nje kutofanya nini? Sasa juzi, yani hawa watulie. Yaani dawa iwaingie. Hapo waende wapigwe warudi, wajipange tena.
Wewe jirani yako umsaidii kwamba huyu
Waende wapigwe. Nani? Kumsaidia nini? Hawezi kusaidia kwa sababu yeye alikuwa anaenda kufuata wageni airport. Anawaleta hapa anawaficha. Leo hii anamkaba shingo. Unajua ukifiwa, jirani yako akifiwa, uone kama ana msiba. Wewe unaenda mjini kutembea na majirani. Ukifiwa wewe unaweza kupiga jamani nimefiwa michango. Akuchangie nani? Wewe jirani yako akifiwa wewe unakimbia. Sasa hao ndo wao. Sasa waache dawa iwashike, ya dawa iwaingie ili wakae vizuri. Maana unajua wakati tukawa tunaambia jamani hii mnachokifanya sio vizuri. Acha tu, acha wapigwe. Mtu anaenda pale, wengine wakapoteza njia, wakatoka Bahari Beach. Kwenda kufanya mazoezi kule foleni jamu, wakachelewa, wakaanza kulia. Tukaanza wageni wewe wale wapokea. Wakaongea wakapokea wakaibia simu. Hawa sio watu wema. Sasa waache sasa hivi, wasiombe eti njia. Hata waziri juzi ni mshangana, tunaambia wasaidieni hawa watu. Wakati wanapokea wageni, hajawahi kwenda kusema kama jamani msipokee. Kaambia wapokee. Sasa waache tu na wenyewe waende wapigwe 5, 3, 2, akili wakae sawa. Unajua kama hujapigwa, huwezi kukaa akili sawa. Sisi tumepigwa sana shehe. Mpaka tunafika hatua hii. Tumeumia.
Mzee Kapelo anasambia wameumia sana. Ni maneno yake Mzee Kapelo kutokea kwenye kijiji cha Kahawa hapa Tegeta kwa Ndevu. Mimi naitwa Severin Mapunda, asante kwa kuendelea kuitazama Plus. Unajua kwa kusema?
Ni kwa jambo la kusema. Hapa tunazungumza ni mashabiki wa Yanga na Masimba. Sasa hapa kama mashabiki wa Mtibwa tutaongelea masuala ya Mtibwa. Na maana nimekausha kauli yake kwamba ambao azungumzie Mtibwa, tunazungumzia mashabiki wa Simba na Yanga, ndio lengo kubwa tuweka hapa. Umeelewa? Alafu nimwambie kauli moja. Siku zote ukiwezeka bati wakati wa jua huwezi kujua kama imevuja. Utakuja kujua wakati wa mvua. Kwa hiyo sasa kaezeka bati, tusubiri wakati wa mvua tutajua panavuja ni wapi.
Bwana, maneno ya shabiki wa Yanga hayo. Mimi sina la kuongeza hapo.